Unaendelea aje bwana? Habari ya siku mingi.
Ah.
Mnakaa ni kama nyinyi ndio mnapigwa bwana hii dunia bwana. Shukuru Mungu mko hapa mko na amani. Hata Waisraeli mngekuwa mnashangaa mnaenda wapi?
Najua huyu anapigwa na maisha. Maisha imemkaukia, amepigwa na maisha, amepigwa FIFA, amepigwa na bibi yake.
Na bibi yake pia anamtwanga by the way.
Anamutwanga kumtwanga.
Unajua hakuna kitu mbaya kama uchukue mtu mwenye amekushinda mwili. Hauna, unakuwa mnyonge. Unakuwa kama mkate ngumu mbele.
Unajua akitafuta huyo bibi, nilimwambia acha kutafuta mwili kubwa. Lakini yeye akasema lazima mashini ikuwe gani?
Cheki,
Lazima mashini ikuwe kubwa.
lakini Buda, na angalia anapanua mdomo, si hata mpatie hata kachai bana.
Ndio shinda anapitia saa hii. Angekuwa anapanua mawazo hivyo venye anapanua mdomo, saa hii angekuwa mbali sana.
Ningempatia mimi.
Ni nini Buda?
Ndogo ndogo ndogo, unajua hakuna kitu ndowaambia kama bado simu nipatiamo tu chai kidogo.
Mimi sio mchoyo, mimi niko sawa, ningekupatia chai lakini sasa utakunywa na nini?
By the way utakunywa na nini?
Mimi niko na kikombe, huyu ako na kikombe yake, nikuweke wapi? Kwa ulimi ama kwa meno?
Ah, ah.
Ala.
Hebu nisikie hapa kidogo. Na usikunywe? Usikunywe bwana, tutakasirika bwana.
Mimi ni moto na kwamba nimejipanga.
Kadogo tu.
Yaani uko na mobile cup.
Buda, hiyo koti yako.
Mama yangu.
Imekuwa nusu lakini ni sawa, unaweza burudika na hiyo. Sasa shida ni sisi tuna wiso, hatuwezi kuwa tunakunywa chai.
Sasa mandugu, sasa waje niwaambie kitu moja. Kwa hii maisha kujipanga ni kitu ya maana. Umesema napigwa na baridi, napigwa na pipi, napigwa na nini? Waje nikwambie kama hakuna kitu inaweza nipika ni kitu inaitwa njaa.
Hiyo ni ukweli.
Njaa.
Njaa ifai. Wewe ndio unafaa kuwa na vita chini ya njaa, unatandika njaa kusema ukweli.
Sasa ona umenimwagia chai.
Sasa mtakatiana watatu.
Ah, lakini Buda, si huyu amekupatia chai hata at least ni mingi ungetugawia moja moja.
Siawa.
Ndogo, kama kitu yoyote mzuri kwa hii dunia inanunuliwamo.
Tafadhali iweke kando juu siwezi changanya. Labda kama miraa ni salad. Unanielewa? Hii kitu hata si strong. Na hiyo kuna kuanga na KDF. Hii sasa ni AP. Unaona? Ndio ni kandogo. Unanielewa hizi umenunua wapi?
Kwa hiyo kipande huyo mama alipikwa na sub chief juice.
Hebu ifinya mara moja hivi.
Ah, weka kwa mdomo.
Unaona? Inatoshana njugu. Hiyo ni kugongwa umegongwa. Hii ikienda pesa mingi inafaa kuwa shilingi 1.5.
Yenyewe huko na
Unanielewa?
Ukajua vile vitu zimepanda mpaka chakula saa hii mandazi moja ni 37.
Acha nikwambie sasa.
Unaweza nisaidia na ingine nifinye?
Ndoko tume
Acha kukua mchoyo.
Imeteremka.
ukinikonga hivyo tena nitakuelezea kwa nini kuku iko joy.
Sasa achana hiyo. Umesikia hiyo vita yenye inapiganwa?
Bwana ni kubaya bwana.
Russia.
Nimeangalia kwa TV naona vitu zinalipuka, vitu zinalipuka, kwani kunaenda namna gani?
Na kwamba watu wanalipua bwana huko Ukraine ni kubaya bwana. Sasa hii dunia hakuna amani.
Hiyo vita ikianza nilikuwa hapo.
Njoo. Njoo.
Sasa acha nikwambie.
Njoo.
Unajua ni kwa nini Ukraine inapigwa na Russia?
Njoo.
Kwa nini?
Ndio Ukraine kunanyesha.
Njoo.
Lakini Buda,
Usikiza, unajua usikizi. Ukraine kuna rain.
Ren.
Unanielewa? Sasa Russia hawana mvua na wanataka maji. Unanielewa?
Buda unasikia hiyo?
Sikiza, sikiza. Sasa Russia hawana mvua,
Mvua.
Alikuwa.
hawana mvua. Na ndio waende kufanya shughuli zao, lazima kukuwe na mvua, ndio nyasi imee, ndio walishe ng'ombe.
Sasa ndio maana wanaenda Ukraine.
Sasa unajua kukinyesha ng'ombe zitakuwa sawa. Wakienda kuoa wanaenda kurashia. Unanielewa?
Ngoja kidogo, kuna kitu nimekupata hapa.
Ngoja kidogo.
Ngoja kidogo, ngoja
Ngoja.
Pole pole pole.
kidogo, ngoja ngoja kidogo. Kuna kitu nimekuelewa kidogo. Umesema Ukraine, Ukraine ndio kuna nyesha kwa sababu kuna rain.
Ndio kabisa.
Aje.
Sasa Ukraine wanakongana na Russia kwa sababu Russia ku rain, kuna Russia.
Kuna rasarasa ndogo ndogo.
Ngoja Buda nikuulize.
Sasa hiyo achana nayo.
Lakini Buda, tulia tu kidogo nikuulize story ya Russia.
Sikiza. Sikiza. Ungekuwa na kiherehere hivi shule ungekuwa Harvard. Unanielewa? Sasa president wa Russia najua akafanya nini?
Ndio. Ndio. Ako.
Aka Putin. Aka Putin ame yake iende ikapigana na Ukraine.
Lakini Buda acha nikuulize hapo unatuchanganya.
Usiwahi cheza na akili. Akili mtu wangu.
Ngoja, ngoja Buda.
Akili.
Cheki, amesema
Ndoko, chai zikunyonge, chai zikunyonge.
Asante ndugu yangu.
Umesikia?
Ndio.
Amesema ati president wa Russia aka Putin. Na si jina yake ndio hiyo.
Lakini nyinyi watu, Nyinyi watu, mimi ninatumai baada ya hii maneno yote, hata hao watu wa Ukraine wapate akili kidogo, hata waite capital city yao Umbrella.
Achana nayo. Achana nayo.
Ndio ku Ukraine wanaenda wapi?
Ndio hiyo vita.
Umbrella.
Eh, hiyo mvua inatapakaa mahali tofauti, unaona?
Story budo ulijuaje?
Si mimi ndo nakwambia.
Ngoja, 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 ngoja.
Mimi ndo nakwambia.
Ngoja kidogo. Umesema Ukraine kuna rain. Sasa kama Ukraine Russia, hawa watu kweli wanapanda ama mahindi wanakula kweli? Unajua kama mahali hakuna ugali, ndugu yangu.
Wanakula
Sasa sikiza.
Njoo.
Russia hao watu wanakuanga na roho ngumu sana.
Hiyo
Kwa nini?
Juu hata mchele unaona venye tunakulaga mchele huko?
ni ukweli.
Ndio.
Kwao wanakula risasi. Usiwahi cheza na watu wa Russia.
Wewe una imagine kukula risasi na ndengu? Ama unaenda kwa kilabu badala ya kuwekewa mchele unawekewa risasi.
Mimi nimewahi wekewa risasi na maharagwe.
Ndio. Para ushibe, para ushibe.
Nilihara gwe.
Ndio. Hapo ndio swali yangu inaingia kidogo.
Kusema ukweli, yeah.
Mtu akikula risasi anaweza kuendesha kweli ama anafyatuka?
Si ni kufiatuka.
Mimi vile naona anaweza lipuka, manake unajua kufyatuka lazima kukuwe na bunduki na tumbo sio bunduki. Sasa ukimeza inaenda inalipuka kwa tumbo.
Ndio. Ngoja, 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 nikwambie kitu.
Inafanya resuscitation.
Hapana, kama unakula risasi unafyatuka, I think kulipuka labda mtu akuwa amekula grenade.
Lakini buda, wacha niwaulize nyinyi wote, ngoja buda.
Sasa hiyo achana nayo.
Nyinyi na story na risasi mtakula risasi. Wewe unajua ghetto yetu ni kukula risasi ni kufanya nini?
Ni nini ndugu?
Ni nini?
Si utakufa hapo chini.
Kuna kitu hauelewi.
Gani sasa buda?
Na nilikwambia ukiwa mahali kama hapa unatumia akili.
Unatumia?
Ukimaliza kutumia akili, unatumia akili.
Huyu jamaa anatumia akili.
Na ukimaliza kutumia akili, unatumia
Tumia.
Lakini buda, ukisema nitumie akili sijakataa, lakini utakula aje risasi na
ubongo sasa. Unajua uelewi.
Na
ujipake gunpowder?
Hauwezi elewa.
pia kitu kingine yenye unafaa kumwambia, hizo sio ati kutumia akili.
Hauwezi.
Huyu kama yeye sasa hivi vile mimi naona anatumia akili kama kifuniko ya kichwa.
Sasa aje?
Yaani anatumia akili kama kiholda ya meno.
Si mara moja
Yaani
Lakini ndugu, ngoja kidogo, ukisema anatumia akili kama kiolta ya meno.
nimemwambia.
Mimi naona pasi anatumia ulimi kama dasta ya meno.
Hiyo ni ukweli.
Sasa buda, ulimi dust. Sasa story ya dust imetoka wapi?
Ndio maana tunakwambia hizi story unafaa usikize vizuri ndio uelewe.
Kama anatumia ulimi kama dasta ya meno na sasa kama nimeshiba tu unataka niongee pole pole kwa nini?
Na hata wewe usiniongeleshe kwa nguvu hivyo. Unaongea. Ongea na sauti kidogo usinipee mood swing.
Pole pole ndugu.
Ndio nitakuwekelea high five ya uso.
Pole ndugu.
Unanielewa?
Nilikuwa nataka kusema ni pole ndugu.
Umewahi pigwa?
Nilikuwa nataka kusema kama anatumia ulimi kama dasta ya meno, hizo ndevu zake ni curtain ya mdomo.
Hiyo nayo inaweza kuwa.
Hizo ni mizizi ya meno.
Buda, ngoja.
Hizi ni roots. Ndio maana wewe mzee usikize roots kila siku.
Sasa tukiingilia. Ngoja, sasa mkisema hii ni mizizi.
Hawezi pata. Wewe si unasikizaga reggae na roots? Umewahi jiuliza kwa nini?
Kwa nini?
Because it's your roots and culture. Lakini hauwezi elewa.
Huyu jamaa kusema kweli mimi naona anatumia kichwa yake kama plantation ya nywele.
Sasa buda, nimepanda wapi?
Hiyo ni ukweli.
Nimepanda kuna mbolea hapa.
Hiyo ni ukweli.
Yaani huoni
Dai hata nikwambie.
Hapa kuna mbolea.
hata wewe huoni vile inakaa kama plantation ya
So huyu jamaa
Usikiza basi.
mananasi?
basi kama ni hivyo, huyu jamaa akienda kinyozi apewi receipt, anapewa title deed.
Inaweza kuwa ni ukweli.
Lakini buda, sasa mmeanza kuniingilia, si ndio? Hii ndio story mmeniita hapa hivi, si ndio?
Buta ni nani?
Niko na
Si ni
Buta ni nani?
bahati.
huyu na nyinyi wote.
Buta ni nani? Buta ni nani?
Unaita buda, mimi ni buda yako.
Ndugu yangu usinikasirisha
Hapana.
Umeona watoto wangu?
hapa, naweza kasirika nikutwange vibaya
Acha
Hapana, wewe bwana.
sana, mipango ya
nikwambie.
Sasa mtanipiga na hii ni mawe, kwani mnadhani hii ni
kulaani wewe.
Acha nikwambie kitu moja yenye utaenda ukifikiria.
kangumu? Ah, hata wewe.
Nataka nikupee point moja pekee.
Gani?
Yenye utaenda ukifanya nini?
Nikifikiria.
Sema ukifikiria.
Kufikiria.
Ukifikiria.
Ehe.
Achana nayo. Hebu toka hapa.
Lakini buda, kama ndio story mtakuwa mnaniambia.
And unajua uelewi.
Wewe toka bwana na hii plantation yako.
Wewe ndio uelewi. Uko na bahati wanasiasa hawajaona hiyo kichwa yako.
Kwenda huko
Unajua kama anapewa kwa title deed wanasiasa wakiona ni hivyo.
Lakini
watapigania kwanza, kuna mtu ataangukia kisoko.
Hapo kutajengwa nyumba.
hiyo kisogo yake inakaa kama peach plot ya Malindi.
Ananyoaga na sharpener.
Lakini kisoko yake inakaa ile land mbaya, hata imei kitu.
Haina.
Unajua hata nywele yake ni mbegu mbaya.
Kweli?
Mara ya mwisho alinyoa ilikuwa 2013.
Waje.
Niulize hiyo ni miaka ngapi imepita?
Miaka kama 9 ndugu.
Miaka 9.
Ndio hiyo.
Lakini watu kuna
Miaka 9 kwani anakimbizana na Alfred Mutua?
Kana flow.
Ndio.
sile. Sasa pia mimi kuna kitu yenye sielewi.
Hiyo ni hapo.
Kuna kitu yenye nilisikia wakisema anga sasa mtu yote akiingilia hiyo vita ya Ukraine na Russia ataumia.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa nini watu waumie na watu
Toka hapa.
Toka hapa.
Si mnielewe, mniambie tu.
Ni kitu gani hiyo hajaelewa?
Ndio na hata mimi najiuliza.
Hiyo ni rahisi.
Ndugu, hii ni vitu ngapi tu?
Unakosa aje kuelewa kitu kama hiyo?
Kwani kukikuwa na vita ni ng'ombe zinaumia?
Fuata mwenzako. Kwa fuata mwenzako.
Ndugu, toka kunipatie mandazi yangu mbili.
Toka.
Si unipatie moja.
Peana chai.
Leta mandazi yangu mbili
Na upeane chai.
Nishika tu chai basi.
Mwachie chai.
Kwenda kabisa, toka hapa.
Hata sikuwa na ubaya mimi.
Toka hapa.
Hata si at least mngenielezea.
Unalipia upumbavu.
Na papa longi kama MC fulani hata hajapata kura hata tatu, hata bibi yake mwenyewe hataki kumuona kwa ballot paper. Huyu ni mtu anakaa namna gani?
Kwani unatumia airtime?
Mtu anakuja hapa anampatia ama chai, anakunywa chai, anakula mandazi yangu, alafu anaanza kuongea mbaya. Ni mtu gani elewi vita ikiwa ni watu wanaumia? Kwani huyu ni mtu aina gani? Wacha nikwambie ndugu, kuna watu ambao hata kama ni marafiki zako.
Nyamaza, take it slow bwana, unajua. Unajua ungekuwa unasoma haraka hivyo saa hii ungekuwa wapi? Saa hii ungekuwa unasoma budget ya Kenya. Lakini tuko na wewe hapa. Hebu kunywa chai na mandazi zako pole pole.
Lakini ndugu, budget ya Kenya kama inasoma na bado viatu vitu zimepanda, ndo chakula imepanda, unga iko 130, sukari iko 140. Hakuna hata watoto wanatembea shuleni hawaendi hata na ile lunch box ya kitambo, kwa sababu kazi ni kukula tu viboko nyumbani, wamekula makofi huku wakienda huko wanakula pombe. Hakuna mtu anapata.
Tembea. Tembea. Unanipatia mood swing. Unaongea haraka, unaongea haraka ni kama unatumia airtime. Hebu tembea. Kwani uko na redio kwa mdomo?
Unaweza nipatia chance ya mwisho ndugu?
Tembea.
Ya mwisho moja peke yake.
Enda ukapewe chance huko kwa website ya Kumbet. Chukua thermos upelekea mwenzako.
Ndugu, usikuwe hivyo jamani.
Tembea na Yesu. Mungu akubariki. Na usikuwa unaongea mbio hivyo.
Mimi ni rafiki yako.
Sasa imagine upasuka esophagus.
Esophagus inakuanga wapi?
Imagine sasa mdomo iraruke. Utaenda kutibiwa wapi?
Hapo mahali kwa
Unajua?
Njoo. Njoo ndugu.
Tembea. Unajua unanipea mood swing bure juu nitakuwekelea. Fuata mwenzako ndo huyo. Watu wengine hata wapatagi moral lesson.